Na mimi nawaambia bure, mimi hata kama itabaki ya kwamba nitakosa tiketi ya ODM ama nitaanguka mahali popote nitasimama kwa sababu nimekataa madhara ambayo mnafanyia familia ya Raila Odinga ndiye itakuja kunikose, mimi nimekubali, kwa sababu Raila Odinga huyu mimi amefanya nikuwe mtu. Okay, vile mnajua ni Gaucho. Nataka kuongea historia ya ndugu yetu Mbadi ambao ni senior politician Nyanza, tunafaa tumrespect. Lakini Mbadi, hii story mingi ndugu yangu unaendelea nayo, wacha ina, na history yenyu itakose Luo community na itakose unity ya Wajaluo na itakosa hata nyinyi kwa kazi zenyu ambayo mko nayo kwa serikali. Hii story ya 2032 nani atakuwa president, muachane nayo. Sasa hii agenda yetu ambayo mnafaa musel kwa Wajaluo ni zile mradi ambao mmetufanyia, zile vitu mmefanya wakati mmekuwa professionals ama experts, vile mlipewa hizo kazi za expert, mmefanyia watu wetu nini? Hii story ya 2032 hatutaki kusikia. Tunataka saa hii kusikia vile Ruto atachaguliwa 2027. Hiyo ndio inafaa ikuwe main agenda ya kwamba Ruto atachaguliwa aje 2027 na nini watu wetu wamepata kwa hii muda ambayo mnajisema ya kwamba nyinyi ni expert. Baba aliwawacha kwa serikali, alituacha sisi wote kwa serikali, na nyinyi tangu muachwe mmefanya nini na nini, mume nini nini, mmeinua nani, mmefungua biashara ngapi, mmeinua vijana ngapi, mmefanyia vijana nini, mmefanyia mama wetu nini. Hiyo ndio watu wetu wanataka kusikia. Hii story ya mimi mkiweka tu, ni kama mnatubiria ya mambo ya 2032. My friend, muache hizi vitu. Wacheni kama Kindiki ambayo ni deputy president wa William Ruto ndiye hajaanza kampeni yake ya 20. Kwani Kindiki hana ambition? Kipchumba Murkomen hana ambition? Au watu wengine wakina Kimani Ichung'wah hawana ambitions? Unaona? Hawana ambitions za kukua president 2030, 2032. Sasa hii agenda yao watu wote ni vile watu wao wanapata development ndio wasaidie Ruto apate kuchaguliwa rais 2027. Lakini nyinyi mkiamuka asubuhi ni story ya Kingpin na mnatuambia ya kwamba eti Mbadi mnatuambia mkituita kwa mkutano mnatuambia ni Raila Odinga alituacha ndani ya ODM. Tukifika kwa mkutano mnatuambia huyo Raila wenyu sasa ako wapi? Na then tukifika hapo tena mkishatuambia Raila Odinga wenyu wako wapi, then mnatuambia ya kwamba eti lazima tufuate tuangalie way forward juu Raila Odinga yuko, hatuwezi kama Raila Odinga alituacha na zile agenda ya Raila Odinga hatuwezi kuwa nayo. Sasa mimi nauliza Mbadi na hiyo team, mnatuambia tuache vile Raila Odinga, vitu Raila Odinga alituacha nayo, lazima tu move on, lazima tu chart way forward. Charting way forward inamaanisha tuache ODM juu mshatuambia ya kwamba nyinyi family ya Raila hawezi waambia na nyinyi hamwezi ambiwa. So charting way forward ni kuacha family ya Raila, kutusi family ya Raila Odinga, then charting way forward ni kuacha ODM, then tukisawacha ODM, charting way forward ni kila mtu atafute bila atasupport Ruto kivyake na chama yake ama na njia yoyote. Hiyo ndio mnajaribu kutuambia charting way forward, kwa sababu sisi tunawapenda ni kwa sababu bado mnaongea story ya Raila Odinga alituacha, alituambia tukae kwa broad base, tu support William Ruto na tusimame na Ruto na unity ya Wajaluo na unity ya chama ya ODM. Hizo ndio Raila Odinga. Lakini sasa zile mshatuambia ya kwamba nyinyi hamwezi ambiwa, mumekuwa MP sijui miaka ngapi, mumekuwa assistant minister sijui miaka ngapi, mumekufanya minister sijui miaka ngapi, mumekuwa MP sijui miaka ngapi. Hasa hamwezi ambiwa. Boss, nafikiri mtu wa Jaluo walikuwa wanasikiza Luo Nyanza mzima including ilikuwa ni Raila Odinga. Hakuna mtu hata kwa hiyo capacity. Na mimi nawaambia bure, mimi hata kama itabaki ya kwamba nitakosa tiketi ya ODM ama nitaanguka mahali popote nitasimama kwa sababu nimekataa madhara ambayo mnafanyia familia ya Raila Odinga ndiye itakuja kunikose, mimi nimekubali, kwa sababu Raila Odinga huyu mimi amefanya nikuwe mtu. Raila Odinga huyu amefanya nijielewe. Sasa ile mimi nakataa na leo nataka kujifanya kwamba sijui Raila Odinga na wajua hata huyu Ruto kesho akikosa kwa power mtakosa kumkataa. Unaona? So mimi nataka kusema ukweli, nataka niwaambie ukweli. Hii story ambayo mnapambana na familia ya Raila kuonyesha familia ya Raila Odinga madharau, in early ODM Raila Odinga ndiye alianzisha. Hiyo ODM ilianzwa na kina William Ruto, Henry Kosgei, Mzee Gumo, Ruben Dolo, nani, the late Kones, nani, Najib Balala, Taib Ali Taib ama Ramadhan Kajembe. Unaona? Hao ndio watu wakina Musalia Mudavadi. Hao ndio watu walianzisha ODM. Unaona? So watu wengine wamekuja leo, mnataka kutuambia watu ya kwamba family ya Raila Odinga isiongee kwa chama ya baba yao. Mama Raila Odinga asiongee kwa wasitoe maoni yao kwa chama ya bwana yake. My friend, tuko serious. Tuko serious. Alafu Wajaluo mnapiga nini? Huyu Raila Odinga ndiye amefanya hao wabunge wote wakuwe watu. Kama si Raila Odinga, Mbadi angekuwa minister. Kama si Raila Odinga, nani, Atandi angekuwa rafiki yangu, hata Atandi angekuwa hiyo nini, hiyo nini, hiyo pact, hiyo nini ako hapo sasa. Kama si Raila Odinga, Opiyo Wandayi angekuwa minister. Jamani, si tukweni tu na nini, tukweni tu kama mtu anauliza muongee na madharau eti Mbadi anasema ya kwamba yeye ataingia sijui presidency na njia gani. Boss wakina Mbadi, si tukweni serious tu support Ruto, tushughulike na mambo ya Ruto vile atarudi na vile watu wetu watapata empowerment. Huyu Raila Odinga ambayo sasa hivi tunataka kudharau family yake, huyu Mama Ida ambayo mtaki aongee, huyu kina Winnie waongee. Raila akishikwa kae 9 years jela. Wale walishikwa na Raila Odinga wote, hakuna mtu alikuja kupata bibi yake, wote mabibi zao walienda. Huyu mama ambayo tunadharau sasa ndiye alibaki na huyo na amefanya Raila Odinga kukaa na yeye na kusimama na yeye mpaka Raila Odinga akatoka jela akampata kama yuko. Unaona? Huyo baba ya Winnie huyo ndiye amefanya watu wengine wakuwe watu. Huyu Winnie ambao mnatuambia eti aenda achaguliwe, amechaguliwa wapi? Ame nini ni wapi? Eti watu wanamjua wapi? Achaguliwe kwanza kuja aseme. Winnie hakutaja mtu. Winnie alisema, na mimi bado nasema, please saidia William Ruto. Mbadi ulipewa kazi ya ministry ya ku make sure ya kwamba hiyo ndio kazi unafanya. Hii story umeingia ya 2032 presidency itacost wewe na itacost President William Ruto. Naambia President William Ruto, usikubali mtu aanze kupiga hesabu ya 2032. Watu wako na ambition wengi. Sasa hivi tunapiga hesabu vile wewe utarudi president. Hiyo ndio agenda ambayo inafaa ikuwe kwa supporters wa Raila, kwa strongholds za Raila, kwa ministers wa ODM na wabunge wote wa ODM, vile Ruto atakuwa second term yake. Kila mtu asuspend ambition yake ya 2032. Sasa ile mnataka kutuambia kwamba mnataka kingpin, mnataka kutuambia vile mtakuwa president 2032, hii ita affect William Ruto. Na mimi nawaambia kudharau family ya Raila Odinga itawacost. Juu Raila Odinga nimefanya tukue na port, tukue na city, Kisumu City. Raila Odinga huyu ndiye amefanya tukue na county. Raila Odinga counties. Raila Odinga huyu ndiye amefanya tukue na devolution. Raila Odinga huyu ndiye amefanya leo tukue na port Kisumu. Watu wengine wajulikane. Raila Odinga alisaidia, alifundisha watu wengi, iko wale aliempower, iko wale wamekuwa watu kwa sababu yake. The moment mnatusi familia yake, iko watu mnazidi kukasirisha wengi Mbadi. Unaona? Na hiyo linda ground, hiyo linda ground, tunalinda ground. Na please mkienda far kwa hiyo family, mtapea hiyo group ingine nguvu. Mtapea hii group ingine nguvu na mtapea watu wengine wanaanza juu iko watu sasa wameanza kunyamaza, wanaona vile mnawakimbiza mbio kama gari ya miraa, wanashindwa nini hii? Ni nini hii mnapigania? Juu tumeona nyinyi wote mko na interest ya Wajaluo, mko na interest yenyu. Wewe Mbadi unaangalia vile utanini na vile utapata presidency ama kukua deputy president 2020 ama utakuwa president 2032, wengine wako hivyo. Hamuna interest ya Wajaluo. Na mimi naambia watu wetu Wajaluo na supporters wa Odinga, hao watu majority hao watu hawana interest yenyu, hao watu wako na interest yao. Na mimi nasema mkisema ya kwamba ni way forward, Mbadi hautakuwa expert wetu. Mkisema ya kwamba Raila Odinga alituacha, tuache kukuwa na way forward, then tutakataa tuambie Ruto ya kwamba wewe pia si expert, ulikuwa expert wa Raila, Raila amekufa, lazima tu move, tuangalie way forward. Way forward ni wewe si expert wetu, tunatafuta expert wetu, tuende tupee Ruto. Kama ni way forward, tunasema way forward. Wale wa vile Ruto aliagree na watu wengine, sasa hiyo tunavunja, tuanzeni way forward. Mimi nasema hata wakina Joho hawakimbii mambo ya kusimama president 2032, bado wanaangalia re-elected ya William Samoei Ruto. Na mimi nasema hiyo ndio agenda iko yetu. Mbadi saa hii watu wanaumia, watu mafuta imekuwa juu. Badala uongee na mimi nakwambia hii mambo ya kupiga family ya Raila, last time hata mimi Gaucho nilirisk kukuja kudefend ili usome budget. Sasa hii mambo ikilipuka ya kwamba watu wanakuandamia, mimi Gaucho sitakuwa kukuambia watu msinini. Hii familia ya Raila Odinga ambayo nani Wajaluo watakuja kutoroka waseme ulikuwa unakuwa kama ndege, ulikuwa unazunguka kila siku na kutusi familia ya Raila Odinga, badala ufanye kazi yako. Wewe ulikuwa unashughulika na Winnie, familia ya Raila Odinga bila wewe kukuambia, badala ufanye ukae ministry ufanye juu hiyo ministry mali huko.
Ni mali watu wajaikaa sana. Hiyo ni ministry risk kabisa. Fuel ndio huyo, nini tax iko juu, nini iko juu, na wewe uko juu ya chopa na kupiga nduru ni kama pastor, umekuwa bishop, eti ukiambiwa usiambiwe. Mbadi, Raila kuja yuko mali alikutetea last time. Sasa hii mambo ikikulipukia, mambo ikikulipukia, upigane na familia ya Raila Odinga, wewe uzunguke ukisema uambiwi. Kesho mambo ikilipuka kuna mtu atakutetea. Watu wote watanyamaza. Na mimi nasema lazima tu respect legacy ya Raila Odinga na lazima tu respect family ya Raila Odinga. Ndio imefanya watu wetu tukue watu. The moment mimi mheshimu, mimi Gaucho, mimi nitakaa tu naangalia na macho. Na najua wengi wataangalia na macho, but Wajaluo wetu, hao watu hawana interest yenyu, hao watu wako na interest zao. Hawana interest, wanataka kututumia vile kama Raila Odinga ndio walitumia. Sasa hivi wanaongeleza familia yake hivyo. Nyinyi hawatawatumia nyinyi Wajaluo. Hao wanataka kututumia, hamtatumia Wajaluo. Na Wajaluo mchanuke, mwangalie hao watu ni umbali. Mchanue na muangalie hao watu ni umbali. Sisi tuna support Ruto two term, but hamtatuambia mali tunaenda. Juu mshatuambia ni way forward. Kila mtu anatafuta mbinu ya kusupport William Ruto, but nyinyi hamtatuambia vile tunafaa tukue kwa serikali ya Ruto. Tutamsupport, tutakaa na yeye, but si through nyinyi. Yeah, mpaka respect ikuwe kwa family ya Raila Odinga. Asante na Mungu awabariki.